Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tunaangalia somo la kipengele cha Microsoft Office, kipengele cha Publisher. Publisher tutaangalia Publisher, namna ya kuweza kuifungua na namna ya kuweza kuitumia katika maeneo mbalimbali ambao tunaweza tukaitumia na vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukavidesign kwa kutumia hii Publisher. Sasa moja kwa moja tutaenda kwenye hiyo eneo namna ya kuitafuta hiyo Publisher kwenye kompyuta yako. Nenda kwenye start button au start menu hapa, type Publisher. Publisher. Ukisha type tu maneno ya mwanzo itatokea ndo hii hapa Publisher, Microsoft Publisher 2010, double click. Ukisha double click itafunguka. Hii ndo mwanzo umeshafunguka. Hizi ambazo zimeandikwa blank hizi ndizo ambazo unaweza kuzitumia, lakini hizi zingine hadi umeshazidownload. Kama hujazidownload sio rahisi kuweza kuzitumia, lakini tutaangalia namna ya kuweza kuzitumia pia. Moja kwa moja tuangalie hapo kwenye more blanks. Hapa ndo kuna size mbalimbali ambazo utapenda wewe kuzitumia. Unataka size ipi, A4, A5, A3, A ngapi? Na kama labda hutaki zote hizo, unataka wewe utengeneze mwenyewe uweke vipimo, hii hapa ndo utatumia hapo kwenye create new page. Hapa ndo utaweka size ambayo utakayopenda. Tukipreview ndo hii hapa kwamba size iko hapo, ili unaweza ukapunguza, ukaongeza, ukaweka namna mbalimbali kama unaweza kuwa inapungua, na kama unataka kurudisha vile vile urefu, height, vyovyote. Hiyo ni namna ya kuweza kutumia na kufungua. Unaweza kubadilisha labda size, urefu, top au right, hizo ni maeneo yote. Na baada ya kumaliza hapo, utaingia hapo eneo la create, utasave. Kwa mfano tukishapiga okay, hapa uta create, uta save. Hapo ndo utaanza sasa kudesign. Sasa twende kipengele ambacho kitakuwa kina